Mama, urudishe Ruto, utakuwa mtu wa akili mzuri, mpaka utakuwa na shida kwa maisha yako. Na ukisikia mtu mwenye ana support Ruto, ana bibi, hajaoa, ana familia na ushago kwao ni Lang'ata. Kama watu wa Mount Kenya wameamua hawatembei na Ruto, wewe ni nani? Mwisho, Mr. Speaker, nataka niseme namna hii ya kwamba Ruto ameongea juzi akasema ya kwamba ati kuanzia Januari ng'ombe hazitakuwa zinanyamba. Mr. Speaker, for information, kiumbe yoyote ambayo imeumbwa na inatembea lazima inyambe na ikunie. Unaonanga hata mtu mzima asiponyamba wiki mzima anaenda hospitali, na uende upewe dawa unyambe kwa plot, watu watakimbia uvundo. Hiyo inaitwa, saa zingine mzungu anasema breathe in outside, breathe out. Yani inamaanisha ile chakula ambayo unakula, ile chakula ambayo unakula, mwanadamu yoyote chakula ambayo anakula lazima atoe. Na ukiona Ruto anasisitiza, anasema lazima umesoma sana na una kazi. Ukiona Ruto anasisitiza anasema lazima ng'ombe zichanjwe, kuna benefit yake hapo ndani. Ng'ombe moja ni 40 bob. Hebu nipigie ng'ombe ngapi ziko Kenya? Na hiyo 40 bob mbao inaingia kwa Ruto direct. Mbao 40 mbao inaenda kwa Ruto direct. So mimi nataka niambie nyinyi raia, kuna viongozi wamesema ng'ombe zisichanjiwe, na Ruto peke yake kwa government ndiye anasema lazima ng'ombe dawa ikuje, ng'ombe zichanjiwe. Mimi nataka kuambia nyinyi, wazungu wanataka kutuletea kansa. Hata hii ukimwi ambayo tunangojeka, wazungu ndio ameleta na tunahangaika nayo. So mimi nataka kuambia, mimi nilitangaza hapa, nikipata daktari wa serikali nyumbani kwangu amekuja na shindano, mambo ni mawili: nimdunge yeye hiyo shindano ama nidunge ama nimuue. Siwezi kubali achanje ng'ombe yenye nitakula mboga. Ujue hiyo ng'ombe maziwa ukikamua unakunywa, hiyo ni ugonjwa. So mzungu ameona Afrika tukitaka kumaliza wakose kuzaana, wacha tupeleke huko chanjo. Na waomba nyinyi raia, msikubali Ruto akuje kuchanja ng'ombe. Ruto akitaka kuchanja ng'ombe, ako na ng'ombe kule Sugoi, aende kwa hiyo famasi yake na hiyo venye amejenga huko kwake, achanje mang'ombe huko. So Mr. Speaker, I rest my case. Thank you very much kwa kunipatia dakika mingi, lakini waambie nywele sasa tole baada nywele sosi akuwe mtu na ako na akili. Huwezi kuwa kijana uko na miaka 20 na uko na kipara kama ya Chebukati.